Sio Arusha peke yake, nchi nzima wayapeleke maji kwenye maabara ya maji yakapimwe kama yako fit for human consumption. Wapeleke maji hayo kwenye maabara, wasiwe wanakunywa tu yana chumvi yana nini, wapeleke kwenye maabara. Ukipeleka kwenye maabara ndo utajua kiwango cha fluoride, kiwango cha chumvi ni kiasi gani, na kama kiwango kile kinakuruhusu wewe kuendelea kutumia hao maji. Nadhani wamenielewa. Watu wengi wanachimba kisima tu alafu wanaanza kutumia maji bila kupeleka kwenye maabara. Wapeleke maji kwenye maabara za maji, wapime, wajiridhishe kwamba hayo maji yanafaa kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Mimi nadhani hilo moja. La pili, ndugu yangu, la fluoride, serikali inafahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo ya nchi hii, sio Arusha tu, Arusha, baadhi ya maeneo ya Singida, baadhi ya maeneo ya Manyara, baadhi ya maeneo ya Simiyu yana shida ya madini ya fluoride. Na serikali imekuwa inatoa tahadhari kwa wananchi kuhusu matumizi ya maji hasa ya chini ya ardhi kwenye maeneo ambayo yana madini ya fluoride, kwa sababu yanaunguza meno, yanaharibu mifupa na mambo kama hayo. Na Wizara ya Maji kuna wakati ilifanya utafiti wa namna ya kuondoa madini ya fluoride kwenye maji, na utafiti ule ulikamilika. Unasaga, unachoma mifupa ya wanyama hadi inakuwa majivu, alafu ukiloweka hayo majivu kwenye maji yanaondoa madini ya fluoride. Lakini sasa wenyewe wataalamu wa maji wale wa maabara za maji ndio wanaweza kaelezea vizuri hiyo. Lakini sisi kwa sababu teknolojia hiyo haijasambaa kwa wananchi, hiyo teknolojia bado haijasambaa vizuri kwa wananchi kwenye kila kaya, tunatoa wito maji yapimwe kuona kiasi cha madini kilichopo, kama kinaruhusu kuendelea kutumia. Kama hakiruhusu, basi taarifa zitolewe ili tupate alternative. Na alternative ni pamoja na maji ya mabwawa ambayo yanaweza kuwa treated na source nyingine za maji, au kuchimba visima kwenye maeneo ambayo hayana madini ya mengi ya fluoride. Kwa hiyo ndo jambo muhimu. Kwa hiyo ndo maana tumekuwa katika maeneo mengi kama hayo tumekuwa tunachukua maji ya mito tunachota na kuyapeleka kwa njia ya mabomba mpaka sehemu, au maji ya ziwa. Maeneo mengi ya Simiyu yatapata maji kutoka ziwa Victoria hivi karibuni. Kwa hiyo tutakabiliana sana na hiyo changamoto. Katika maeneo ya Arusha kuna maeneo mengi ya chini ya ardhi ambayo yana maji masafi ambayo hayana fluoride. Kwa hiyo kwa kweli tunatoa wito wananchi wawe makini sana, hasa hasa kupeleka maji kwenye maabara yapimwe yana kiwango gani cha madini, na hicho kiwango cha madini kinaruhusu kutumia hayo maji au la.